Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa asubuhi ya leo. Ni asubuhi ya baraka, ni asubuhi ya washindi, sababu sio jambo rahisi. Mvua inanyesha sana, alafu umeamka, umepita kwenye mvua na umekuja katika nyumba ya Bwana. Acha Mungu aone sacrifice yako na Mungu akubariki. Amen. Unaweza kujipigia makofi ya kupongeza. Tunasoma Biblia kwenye kitabu cha Waefeso sura yake ya 4 mstari wa 26. Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 inasema hivi: muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoka. Narudia tena, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoka. Amen. Tunasoma tena Mathayo sura yake ya 11 mstari wa 28. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 inasema hivi: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Amen. Amen. Ya asubuhi ya leo nataka nikuambie makosa ya kuepukana nayo kabla ya kulala. Makosa ambayo hautakiwi kufanya kabisa wakati imefika usiku unataka kulala. Kuna mambo mengi mabaya ambayo tunayatenda na yanaharibu maisha yetu bila sisi kujua. Yanatukost, yanatusababishia mambo mabaya. Yaani shetani anapata nafasi ya kuoperate na kuharibu, sababu shetani mipango yake, kazi yake maalum ni kuharibu, ni kuiba na kuua. Kwa hiyo tunampa nafasi ya kufanya hiyo kazi yake ya kuharibu maisha yetu, ya kuiba vitu vyetu, vya kuiba vitu vya Mungu ndani mwetu, na mwisho kabisa kuua, sababu ya makosa ambayo tunayafanya ikiwa wakati wa kulala. Kuna makosa tatu ambayo tunatakiwa kuepukana nayo, na kosa la kwanza ni kulala mtu ukiwa na hasira, kulala ukiwa umekasirika. Biblia iko inatuambia hapa waziwazi ya kwamba muwe na hasira. Kukasirika Biblia haijakataza, sababu Mungu anajua ya kwamba kuanza asubuhi, mchana mzima mpaka ifike muda wa kulala, kuna mambo mengi ambayo yanapitika kwenye maisha. Kuna watu aina mbalimbali tunakutana nao. Kuna circumstances nyingi ambazo tunakutana nazo. Tunakutana nazo kwenye kazi zetu. Kazini tu mtu anaweza akakukwaza, mtu anaweza akakufanyia kitendo fulani. Kwenye familia unaweza ukakutana na majaribu, mume wako, mke wako, mnaweza mkakwazana, mnaweza mkatofautiana. Mtoto anaweza akafanya kitu fulani ambacho sio kizuri, hakikufurahishe. Kwa hiyo unaweza ukakasirika. We mwenyewe mambo mangapi utakuwa umeyapitia kuanzia tu saa hii tu. Kuna kitu tu fulani ambacho umeshakiona tayari kimesha kuvuruga tu, saa hii tu umeshavurugika. Kwenye masaa ya kwanza kwanza hujafaa saa moja tangu uliamka, lakini tayari umeshavurugika. Kuna vitu tayari vimeshakukwaza. Mpaka ifike jioni itakuwa namna gani? Kwa hiyo Mungu katika umungu wake anajua ya kwamba unaweza ukakasirika. Anajua kwamba kuna vitu vinaweza vikakusababishia hasira, lakini anasema usilale ukiwa na hasira. Usilale na hasira ambazo ya watu ambao walikukasirisha mchana.
Hii hasira, kulala ukiwa na hasira inasababisha mambo mengi katika usiku. Ndio maana unaweza kulala ukiwa mzima, lakini sababu nafsi yako imechoka, nafsi yako imeumwa, akili yako imechoka, unalala ukiwa na stress, unalala ukiwa na mawazo, yani umekwazika, umekasirika. Nikuambie, itachafua roho yako, itachafua hata mwili wako, itazoofisha mwili wako. Ndio maana watu wengine unalala ukiwa mzima, lakini unaamka na madhaifu, unaamka na magonjwa. Ah, mbona nasikia kichwa kinaniuma? Ulilala na hasira, kichwa kimejaa mambo yote ambayo uliyapitia mchana imejaa kwenye kichwa. Kichwa kitakuuma, utaamka ukiwa mgonjwa. Magonjwa mengi yametokana na hasira. Hasira inaingia kwenye roho, inakusababisha ushindwe kula. Kushindwa kula inakuletea magonjwa, inakuletea estoma, inakuletea mapresha. Presha inapanda, presha inashuka. Yaani unalala ukiwa vibaya, utaamka ukiwa vibaya. Kwa hiyo siku ya leo jifunze kwamba ni kitu kibaya sana kulala na hasira. Mtu kama alikukosea mchana, ndugu yako alikukosea mchana, mume wako alikukosea, mke wako alikukosea, jirani alikukosea, customer alikukosea, mtu wa mbali alikukosea, wa karibu alikukosea. Yaani kabla ya kulala hakikisha ya kwamba umefungua moyo wako, umesamehe. Umesamehe, sema nasamehe. Unalala unaomba Mungu, unaambia Mungu nasamehe, fulani alinikosea, alinikwaza, mume wangu alinikwaza, watoto walinikosea, nilichanganyikiwa na hiki na hiki, vitu vyote. Yaani Mungu anajua ya kwamba unaweza ukakosewa, unaweza ukakwazika. Na wewe mara nyingine unakosea watu wengine, unawakwaza watu wengine, unawasababishia watu wengine hasira, unawasababishia wanakasirika, watu wengine unawasababishia matatizo na wewe. Kwa hiyo unatakiwa kuomba Mungu msamaha kwa mabaya ambayo uliyatenda, na usamehe, ukasamehe watu ambao walikukosea, ambao walikukwaza, ambao walikusababishia hasira. Na inasababisha matatizo kwenye maisha yetu. Shetani anatumia hiyo njia, anatumia hiyo hasira. Unachukua maamuzi, unalala ushachukua maamuzi mabaya. Yaani huyu mtu nitamtendeaga na mie hivi. Yaani unaendelea kuishi, kesho tena wanakukosea unaweka, kesho wanakukosea unaweka. Kila siku utakuwa naweka mabaya mangapi utaweka kwenye moyo wako, hautaweza kuishi. Inatakiwa kabla ya kulala safisha moyo, toa watu wote waliokukosea, uwaambie kwamba nawasamehe na uwaombee msamaha mbele za Mungu. Ninakuambia utaona ya kwamba utalala ukiwa fresh, na utaona ya kwamba Mungu atakutembelea hata katikati ya usiku. Haleluya. Kosa la pili la kuepukana nalo ni kosa ya kulala ukiwa na mawazo machafu. Mawazo yako ikiwa imechafuka, unafikiria vitu vibaya, unafikiria vitu vya ovyo, ni kosa kubwa sana. Ni kosa kubwa sana hata macho yako kuona vitu ambavyo vinaweza vikachafua akili yako. Yaani wakati unaruhusu macho yako kuona vitu vya ovyo, unaruhusu macho yako kuona uchafu, hakika itachafua mawazo yako, itachafua akili yako, itachafua nafsi yako. Unaona nani? Unaona video za pornography kabla ya kulala. Uko single, unalala peke yako, utalala namna gani? Vitu gani utavifanya katikati ya usiku wakati unafikiria ile, wakati umeingiza ile mawazo, umeangalia ile video, utawaza vitu gani? Ndio maana watu wengi wanafanya masturbation. Unafikiria huko, unalala huko unafikiria ngono, unafikiria mwanamke, unafikiria mwanaume ambaye hayupo. Ndio maana watu wengi wanatembelewa na mafemme de nuit na mamari de nuit, wanawake wa usiku na wanaume wa usiku. Unaota ndoto mbaya ukiwa unafanya mapenzi katikati ya usiku, sababu ulichafua mawazo yako katika kuona kwako, na unakaribisha mapepo kwenye maisha yako. Watu wengine wamefunga ndoa katika ulimwengu wa roho. Yaani utaona mtu ni celibataire, ni single maisha yake yote, haoage. Mwanaume ni mkubwa, ana namna yote, ana pesa, ana kazi, una kila kitu, lakini haoage tu.
Sababu umeshafungwa na roho, umeshafunga ndoa kwenye ulimwengu wa roho. Sababu gani? Unalalaga na mawazo machafu, shetani naye anaingilia hapo, unafanyafanya vile vitu vya masturbation usiku. Kwa hiyo unarizika hivyo tu na unaendelea na maisha yako hivyo tu. Unalala ukiwa na mawazo mabaya, unafikiria wachawi, yani unaangalia zile movie za kutisha za watu wanakula manyama za watu, yani vitu vya kuogopesha ogopesha. Unaenda ukalala na ile mawazo, nikwambia utaviota vingine, unalota mandoto mbaya sababu ya vitu ambavyo uliviangalia, uliona na ikaingia kwenye akili yako, ikachafua akili yako, ikaingia kwenye nafsi yako, alafu sasa vinaanza kujirudia katikati ya ndoto zako. Usilale na vitu vya ovyo kwenye akili yako. Ndio maana ni muhimu sana wakati unataka kulala, unasikiliza nyimbo za Mungu, unaangalia nyimbo za Mungu, unaangalia ma worship, unaangalia ma praise, unakuwa kwenye hali ya kumsifu Mungu, unakaribisha presence ya Mungu kabla ya kulala. Hakikisha ya kwamba unalisha moyo wako, unalisha macho yako, unatazama vitu ambavyo havitaenda kuchafua mawazo yako. Unaangalia vitu ambavyo vitafanya roho yako ifurahi, vitakufanya uwe happy kabla ya kulala. Usijiruhusu kulala na mawazo ikiwa imechafuka. Itakusaidia sana na itakusaidia sana kuepukana na mandoto mbaya. Itakusaidia sana kuepukana na mashambulizi ya mapepo. Tunakaribisha mapepo kwa hiyo njia. Mimi nakumbuka zamani wakati tulikuwa watoto, utaona tumekaa hivi usiku kabla ya kulala, mnaanza kueleza mahadithi. Hadithi njoo. Kulikuwaka mtu mmoja hivi, walikuwa kwenye kijiji. Kwa hiyo siku moja hivi nyoka kubwa sana, nyoka ikaja ikameza watu wote. Ikameza watu wote kwenye kijiji. Ile hadithi sio kama umewahi kuisikia. Kwa hiyo sasa wewe umesikia ile hadithi, umesikia hiyo hadithi. Kwa hiyo mtu mmoja akaja, mtu mmoja ambaye alisalia alikuwa mbali sana, alikuja na kisu akapasua tumbo ya nyoka. Kwa hiyo watu wote tukatoka mle kwenye tumbo ya nyoka. Sasa wewe umeenda lala. Ile hadithi imeingia kwenye akili ya mtoto. Ameenda lala, iko na imagine nyoka ndio ile inakuja, inakuja inanimeza, wa! Ndio tena mtoto usiku anashtuka tu, unajiuliza nini? Lakini wewe ndio ulijaza mawazo yake na vitu vibaya anaenda kuviona katikati ya usiku wake. Kwa hiyo hata stori zetu uko na mume wako kwenye kitanda, uko mko wawili mnalala chumba kimoja, mnaeleza, mnapiga story, mjikaze sana, msipige zile story mbaya mbaya. Hata kama mtaelezeana, ndio nilipitia hivi, kulikuwa hivi, niliona hiki kitu, lakini hakikisha ya kwamba mmeomba Mungu na kusafisha mawazo yenu, kutoa ile mawazo mabaya ili isije ikawasababishia ndoto mbaya katikati ya usiku. Haleluya. Haleluya. Kosa la tatu ya kuepukana nao kabla ya kulala ni kulala ukiwa na stress, ukiwa na msongo wa mawazo. Unalala yani uko unafikiria, Mungu we, mbona siku ya leo ilishindikana? Mbona siku ya leo sikupata? Mbona? Yani ile stress uko unafikiria kesho itakuwaje? Kesho itakuwa namna gani? Yani kesho watoto leo waliwafukuza shule, kesho watasoma namna gani? Leo watoto hawakula vizuri, leo sikupata pesa, kesho ni mwisho wa mwezi, kesho ni Christmas, kesho ni sikukuu, yani nitasherehekea namna gani? Unawaza vile vitu sana, unaviwaza sana. Ni kosa kubwa sana. Yesu hapa iko anaambia wanafunzi wake, Yesu iko anatuambia sisi wote ya kwamba njoni kwangu na mizigo mizito, mizigo ambayo inakushinda, inakuzidi uzito, mizigo ya familia, mizigo ya kazi, mizigo ya biashara, mizigo yote ambayo yani imekuwa nzito sana kwenye kichwa chako, imekuwa nzito sana kwenye moyo wako. Yesu iko nakuambia ya kwamba usibebe ile mizigo, lakini umletee yeye na yeye atakupumzisha. Amen. Acha kujibebesha mizigo, unalala na zile stress, haukupata kitu fulani inakusumbua. Mungu wangu, itakuwaje? Itakuwaje niko na deni ya mtu? Itakuwaje niko na shida na mtu? Itakuwaje? Itakuwaje? Yani ile stress unaenda unalala na hizo stress, nikwambie utalala vibaya.
Watu wengine wanakosa usingizi sababu ya stress. Unaona mtu ameshalala huko na huko tunapiga mahesabu siku mzima, huko napiga mahesabu, huko napiga. Nikwambie, Yesu anasema leta mizigo kwake. Mizigo yako kabla ya kulala, mwambie Mungu, hii jambo imekuwa imenizidi ufahamu, hii jambo imenizidi nguvu, hii jambo sio ya level yangu. Mungu, hii ni ya kwako, sababu umesema nikuletee mizigo yangu. Mungu, angalia mizigo ya familia. Mimi ni baba wa familia, mimi ni mama wa familia, sijui kesho itakuwaje, nimelala na hali mbaya, watoto hawana hata breakfast ya asubuhi. Mungu, wewe ambaye umesema nikuletee mizigo, umesema hautaniacha, umesema nikuite na wewe utaitika. Mungu, hii mizigo nakuachia. Mungu, nipatie usiku mzuri, nipe usingizi mzuri. Utaona Mungu Roho Mtakatifu atakushughulikia katikati ya ule usiku, hata kama ulilala haujui kesho itakuwaje. Nikwambie, neno lake linasema mawazo anayokuwazia ni mawazo ya amani, ni mawazo ya baraka, ni mawazo ya kukupa tumaini siku zako za mwisho. Yaani ile tumaini ambayo hauna, ukimwita Yesu, ukimwonyesha kwamba yeye mwenyewe anasema anakuwazia mawazo mazuri, na utalala ukiwa na amani. Utaona surprise ukiamka asubuhi, surprise zitakuja kwako. Haleluya. Mungu, wewe kuwaza sana, kuwaza sana itakuletea tu, utaona sura zimekunjama, utaona unakosa furaha, inakuletea na magonjwa sababu ya hizo stress, inakuletea tu matatizo. Lakini ukiitoa tu kwenye, unakuwa tu mtu ambaye basi yote namwachia Mungu, yote namwachia Mungu. Yaani unakuwa tu wa kumwachia Mungu, wa kumwachia Mungu, sio tu kwa maneno, lakini kwa kumaanisha unamwachia Mungu. Nikwambie, utaona tu Mungu yeye pekee atakuwa anakutengenezea njia. Haleluya. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Hatuishi sababu tuna kazi, hatuishi sababu tuna pesa, hatuishi sababu ya mahesabu zetu, ni imani. Sababu unaweza kawa na vyote lakini ukakosa furaha, ukakosa ile matumaini ya kesho. Nikwambie ni ole sana. Lakini ukisema Mungu, hii ni kazi yako, mimi sina formula, wewe ndio unaruhusu mvua inyeshe. Mungu, wewe ndio utanisumbukia. Kama unavyowapatia ndege chakula, kama hawafanyi kazi, hawalimi shamba, Mungu ninakuachia hii mizigo, wewe shughulikia maisha yangu siku ya leo, nipe chakula changu, shughulikia watoto wangu, shughulikia familia yangu, shughulikia projet zangu. Mungu nakuachia sababu mimi sina uweza. Wewe ndo Mungu ambaye unatakiwa kunishughulikia mimi kama vile mtoto wako na wewe kama baba yangu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo haya makosa tatu tuepukane nayo: kulala ukiwa na hasira, kulala ukiwa na mawazo machafu, umechafua mawazo yako, na kulala ukiwa na stress. Ni vitu tatu ambavyo unatakiwa kuepukana navyo kabla ya kulala. Hakikisha unalala umeomba, umesamehe na umeomba msamaha wale ambao uliwakosea. Usiangalie vitu vibaya ambavyo vitachafua mawazo yako, ambavyo vinaweza vikakuletea ndoto mbaya katikati ya usiku. Na hepukana na mawazo sana, usiwaze sana, usifikirie sana. Yaani jilimit, jua kwamba hiki kimenishinda, unakiachia mwenye uweza, na utaona ya kwamba utakuwa unalala zako vizuri tu na amani ya Kristo, na Mungu hawezi kukuacha. Amen. Mungu atusaidie.
God's time.